Uhali gani mdau mkubwa wa Habari Kwanza, karibu katika channel yako pendwa, channel ambayo inakupa habari na kukusogezea wewe kwa wakati kila ambapo inatufikia. Na leo hii tunayo inayomhusu muigizaji wa Bongo Movie nchini Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, ambaye amehukumiwa kwenda jela miaka 2 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Sasa hukumu hiyo imetolewa muda mfupi uliopita leo Jumatatu, katika kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ya kuua bila kukusudia, kumuua msanii mwenzake Steven Kanumba. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kufuatilia hukumu hiyo katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Maelezo ya Jaji Rumanyika yanasema kwamba ushahidi umejikita kwenye ushahidi wa mazingira, hata mtuhumiwa alikubali. Na nukuu hapo, mtuhumiwa alikubali marehemu alikuwa mpenzi wake na alikuwa naye siku ya tukio. Walevi wanapolewa, mambo mojawapo yanaweza kutokea ni pamoja na kuanguka. Mshtakiwa alijichanganya kama marehemu alikuwa kalewa, hakusema kama wakati anamkimbiza aliwahi kuanguka. Sasa wakati tunaambiwa kuwa Daktari Pepas ni daktari wa familia, hatukuwahi kuelezwa kuwa Josephine Mshumbusi kuwa ni daktari wa familia. Na naendelea kunukuu pia, anasema mshtakiwa huyu akiwa ni mtu wa mwisho na marehemu, ni nini hasa kilitokea? Mshtakiwa kipindi kile alikuwa mtoto wa miaka 16, ina maana alikuwa hajui jema na baya, lakini alikuwa na uwezo wa kuitwa mke na kujua wapi pa kwenda na muda gani wa kurudi. Kama mtoto ana uwezo wa kufanya mambo ya kiutu uzima akafanikiwa, basi tutegemee iko siku mahakama hii atafanya mambo ya kitoto na kuomba alindwe. Sheria ya kuua bila kukusudia inaleta udhibiti kuwa watu wanatakiwa wafanye mambo kwa tahadhari. Wivu wa maendeleo huleta maendeleo, wivu wa mapenzi huleta maangamizi. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo mheshimiwa hakimu aliyenukuu kutoka kwenye ushahidi mbalimbali ambao uliweza kuwasilishwa. Wewe mtazamaji wa Habari Kwanza pia unaweza kaacha maoni yako hapo chini. Unadhani ni miaka 2 Lulu kuhukumiwa miaka 2 jela ni miaka mingi sana kwake, ni miaka midogo sana kwake, amestahili ama chochote? Usisite pia kusubscribe ili kuweza kuendelea kupata videos kila zinapokuja, kucomment na kulike hapo chini, lakini pia kushare link ya video hii ili watu wengi zaidi wapate kupata ufahamu. Habari Kwanza, habari kwa wakati.